Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo mpenzi mtazamaji ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambapo mtumishi wa Mungu Elder Eric ataendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja.
Bwana ni mwema mtazamaji kila siku, na Bwana ni mwema kila wakati. Ninataka kukaribisha mara tena kwa ajili ya wakati wa leo ili tukashiriki neno la Mungu pamoja, ambayo hututia nguvu na pia hutuinua na pia hutuangazia katika maisha yetu ya kila siku. Neno la Mungu tunapoenda kulishiriki, naomba hiyo ombi ulio nayo ukazidi na kuikabidhisha Mwenyezi Mungu, na najua kana kwamba ataishughulikia. Twende tukashiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, ambao neno la Mungu lasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Na tuombe. Jehova uliye mwaminifu, twaja mbele zako tukiinua na kulihimidi jina lako kwa ukuu wako. Asante ni kwa ajili ya ulinzi ambao umemkabidhi mtazamaji mpendwa. Asante pia ni kwa ajili ya afya njema ambao umempa. Asante ni kwa ajili ya kuwepo siku ya leo kwa ajili ya kuangazia juu ya neno lako. Twaomba tuendako na kushiriki neno lako, Roho wako aliye mwalimu katusaidie na katuwezeshe kulielewa na kulifahamu zaidi. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nataka tukaangazie ujumbe wenye kichwa utiifu. Na tunapoenda kuangalia juu ya ujumbe wa leo juu ya utiifu, nataka pia wewe mtazamaji mpendwa ukaweze kujitazama na ukajioji wewe binafsi vile unakuwa mtiifu kwanza mbele ya Mungu na pia kwa wale ambao unapata kushiriki na wao. Na siku ya leo nataka tukaangazie juu ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Ibrahimu. Na tunapoangazia juu ya Ibrahimu, waona Mungu akinena na Ibrahimu. Na wakati Mungu alipata kunena na Ibrahimu, waona Mungu akimwangazia na akimwambia yale ambayo alikuwa anataka kumkabidhisha. Lakini kwanza alikuwa anataka akaweze kufanya jambo moja. Na jambo alilokuwa akitaka akafanye twalipata katika mstari wa kwanza katika hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 12, ambapo tunaona Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, toka. Unajua wakati Abrahamu aliambiwa toka, unajua hakujua mahali Mungu anataka kumpeleka, lakini alikuwa anataka atoke aende wapi. Unajua siku ya leo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kutii sauti ya Mungu. Mungu anapokuambia toka katika hiyo hali unayofanya, toka katika hayo matendo, toka katika hicho kikundi, toka, toka, ni vizuri kujua, kujiuliza kwa nini Mungu ananiambia nitoke? Maana pengine unaweza kukatalia pale na ukaweza kuangamia. Unaweza kukatalia katika hizo vikundi na ukaweza kuangamia. Unaweza kukatalia katika hao watu ambao unakaa nao. Akikwambia toka katika hiki kikundi, toka katika hao unaoishi na wao, pengine anao jambo anataka kukuwazilisha. Angalia wazazi wakati wako na watoto pale, anamwambia sitaki wewe uhusiane na watu fulani, nataka wewe usikawe na hiyo hali ya desturi ya kukaa na hawa na hawa na hao wengine. Kwa nini? Kwa sababu anajua pengine anaenda kupotoka, pengine anajua pengine anaweza kuwa afai. Kwa hivyo nataka kusema nini? Ibrahimu wakati aliambiwa na Mungu toka, alitii. Na ndio sababu waona Abrahamu kwa kutii kwake tunaona kukiambatana na baraka. Pengine umeambiwa na Mungu utoke katika jambo moja au jingine, na unasema nitatoka, unakatalia pale, unasema natoka kesho, natoka kesho kutwa, mwisho unaangamia pale. Toka katika ulevi, Toka katika vileo, toka katika madawa ya kulevya. Mwanarika, toka katika hizo vikundi vya Illuminati, toka katika hizo vikundi ambavyo ni potofu. Lakini unasema nitatoka siku ya leo, nitatoka kesho, na mwishowe unakuja kuangamia. Kwa hivyo nataka kusema nini katika siku ya leo? Vile Mungu anatuzungumzia, ni vizuri kutii, maana utiifu nao baraka. Kutii kuna baraka, kutokutii kuna laana. Na tunaambiwa kana kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Angalia pale katika mstari wa pili, tunaona nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe huwe wa baraka. Hakuna ambaye hataki kuwa wa baraka, lakini nataka kukwambia kana kwamba ni vizuri kujua kana kwamba utastahili kuchukua hatua, kama vile Ibrahimu alichukua hatua na kutoka. Pia na wewe ni vizuri kujua kana kwamba inastahili uchukue hatua na utoke katika hizo vikundi, katika hayo mambo unayofanya ambayo hayampendezi Mungu, nawe utaona vile Mungu ataweza kukubariki. Maana mtazamaji mpendwa, huenda ukawa umejifungia baraka kwa kukosa kuwa mtiifu. Hebu angalia pale yule ambaye ni Sauli. Sauli wakati aliangizwa kufanya jambo na Mungu, aliangizwa aende pale akaweze kumaliza Waamaleki. Aliweza kwenda pale na akaweza kutenga zile mivinono, na akaweza pia kukosa kumuua aliyekuwa Akaki kingi ama Akaki ambaye alikuwa mfalme wa Waamaleki. Na wakati aliweza kutenga hizo, maana Mungu anajua na anaona, aliweza kuona amefanya vile ambavyo hakuangizwa afanye, na hilo jambo ilichangia ufalme wa Sauli ukaishe. Hii inasema nini, mtazamaji mpendwa? Pia nawe katika daraja uliopewa na Mungu ni vizuri kuishughulikia vile inavyofaa. Wewe ambaye umepewa hiyo kazi, ni vizuri kuifanya jinsi Mungu apendavyo, si kufanya vile wewe upendavyo, lakini kufanya vile Mungu apendavyo, ili akakuinue na akakubariki. Ni vizuri kutii sheria na kanuni zilizo katika hiyo ofisi. Unajua wengine hawatii kanuni na sheria, bali wanafanya vile wanavyopenda. Ni vizuri kutii sauti ya Mungu, maana ukitii sauti ya Mungu hutaweza kupotea njia. Ukitii sauti ya Mungu utainuliwa. Ukitii sauti ya Mungu utaweza kufunuliwa mengi katika ulimwengu. Ukitii sauti ya Mungu utasema laiti ningelijua. Ukitii sauti ya Mungu malango yaliyofungika yatafunguliwa. Haleluya, mtazamaji mpendwa. Kwa hivyo nataka kusema nini? Utiifu na matunda yake. Angalia kutii kwa Abrahamu, aliahidiwa nini? Hebu tuangalie mstari wa 3. Mstari wa 3 wasema nini? Maana kunayo matunda ya utiifu. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hivyo tunaona kana kwamba kwa ajili ya ile hali ya utiifu wa Ibrahimu aliambiwa watu wengine pia watabarikiwa kupitia kwake. Je, wewe mtazamaji mpendwa, umekuwa baraka kwa wengine? Utiifu unaweza kuchangia uwe baraka kwa wengine, na wengine wainuliwe kupitia mahali uliko, wengine milango ifunguliwe kupitia mahali uliko, maana wewe utakuwa wa baraka. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia vile Ibrahimu alikuwa kielelezo chema na tukaweza kumuiga. Pia aliweza kuambiwa atakuwa taifa kubwa, atafanywa kuwa taifa kubwa, na atakayembariki pia atabarikiwa, na atakayemlaani pia atalaaniwa. Hebu mtazamaji mpendwa, ukaangalie vile wewe unamtii Mungu. Na mstari wa 4 wasema nini? Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Kwa hivyo kuanzia leo ni vizuri kuenenda vile Bwana anavyotuamuru. Kama ni kutii, ni vizuri tumtii. Ni vizuri kutii sauti yake. Ni vizuri pia kufanya kazi yake. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka, Kutoka, sio Kutoka, samahani, Kumbukumbu la Torati. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Waona pale pia kuna baraka za utiifu. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 12. Itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yote yake yote ni kuangizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mstari wa 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uweri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Mstari wa 12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtazamaji, waona baraka za utiifu ziko pale. Kwa hivyo katika ile hali ya kutii kuna baraka. Bwana ukiangalia katika Bwana vile amesema katika hicho kifungu chote, Kumbukumbu la Torati sura ya 28, hiyo kifungu yote waona baraka za utiifu. Anasema atabarikia watoto wako, wengi hapo watakubariki, utokapo utakopesha wala utakopa. Na pia anaahidi ya kwamba kana kwamba maadui wako watakujia na njia moja, hata watorosha kwa njia saba. Hii ni ishara kana kwamba amekuahidia ulinzi, na ndio sababu aliambia Abrahamu kana kwamba atawabariki wanaombariki na atalaani wanaomlaani. Kwa hivyo unaona kuna zile baraka za utiifu. Kwa hivyo ni vizuri kutii sauti ya Mungu, mtazamaji mpendwa. Pengine umekuwa si mtiifu, lakini nataka ukachukua hatua kuanzia leo na kusema mimi hapa nitakuwa mtiifu kwa Mungu. Na najua kana kwamba nikiwa mtiifu utaniinua. Najua nikiwa mtiifu utanibariki. Najua nikiwa mtiifu utaweza kunifungulia malango pengine yale shetani ameyafunga. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, siku ya leo najua si bure. Mungu anao mpango mwema kwa ajili yako. Mungu anao mpango mwema kwa sababu ya watoto wako. Mungu anao mpango mwema kwa sababu ya mume wako. Pia anazidi na kusema kana kwamba atabarikia kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo kupitia utiifu Mungu anaweza kubariki kazi ya mikono yako. Pale unapofanya kazi, ukipata hizo hela, unapata kufanya mambo ambayo yatastaabisha wengine, watasema wow, pengine umefanya mambo makubwa na zile hela dogo ama hela zile chache. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Pia anasema atabariki kondoo, atabariki mashamba yetu, atabariki pia watoto wetu. Pengine watoto wetu wanaweza kukosa baraka kwa sababu wewe na mimi si mtiifu. Hebu tukawa watiifu na hatutalalamika kwa ajili ya watoto wetu. Angalia pale Nuhu. Nuhu alitii sauti ya Mungu wakati aliambiwa atengeneze safina, licha ya kuwa watu walinena mengi, wakamdhihaki wakisema yale yote ambayo hayafai, lakini Nuhu hakusikiza sauti zao, alisikiza sauti ya Mungu tu na kutii. Na twaona baada ya muda vile, baada ya safina kuisha, mvua kubwa ilikuja, nao watu wale hawakupata sehemu, bali aliyeweza kuepuka ghadhabu ni Nuhu peke yake. Kwa hivyo utiifu utafanya mtazamaji mpendwa hule matunda ya utiifu. Kwa hivyo tutazamie kuwa watiifu, naye Mungu atatuinua na atatuwezesha na tutaweza kuenenda mbali. Mtazamaji mpendwa, tunapoendelea na kutazama hili neno siku ya leo, ungependa kusema nini?
Ukiangalia katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza, waona mtumishi wa Mungu pale akiwa aenende mahali, na alipotoka waona Mungu akinena naye, na alipomwambia kana kwamba yeye ni udongo na kunayo mfinyanzi. Kwa hivyo tunapoendelea na kutii sauti ya Mungu, atatuzidi na kutuunda vile atakavyo. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, ni kuambia Mungu hatutengeneze jinsi apendavyo. Enyi watoto, watiini wazazi wenu. Ukiangalia katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, ni vizuri sisi watoto kuweza kumtii Mungu, kutii wazazi wetu. Angalia mtoto Yesu aliweza kutii baba yake ambaye ni Mungu na akafanya mapenzi yake, na twaona Mungu akimbariki. Pia nawe mtoto uliye mahala pale unanitazama, wewe ukiamua siku ya leo kuwa mtiifu kwa mzazi wako, utaona ukikula mema na utaweza kuishi siku nyingi. Ni vizuri kuwaheshimu baba na mama. Watoto wengi wamepata kuepuka utiifu wa wazazi na wengine wameingilia ile ilani ya hatupangwingwi. Ni vizuri kujua kana kwamba kubali kupangwa na utaweza kulalamika katika maisha yako. Kubali kupangwa ili ukaweze kuwa wa baraka na kwa wengine, naye Mungu atakuinua na atakubariki. Tujifunze mtazamaji kutii sauti ya Mungu. Tunapochukua hatua ya kutii, ni vizuri kujiuliza, mimi na Mungu tuna ushirika gani? Kama uko pale hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako na ungetaka kufanya hivyo ili akusaidie katika ile hali ya utiifu, sema ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi. Najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Siku ya leo nimeamua kuenenda nawe, na ukaenende nami. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Ulioomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika nyumba ya Mungu. Zidi na kumtumainia, zidi na kumtegemea, naye atazidi na kukuinua. Nawe chukua hatua ya kutafuta kanisa utakakoshiriki, ambako utazidi na kukua na kukomaa kiroho, naye Mungu atakuwa pamoja nawe. Uliye mahala pale, mtazamaji mpendwa, tayari umeokoka. Nataka tukaombe ili ombi ili Mungu atusaidie katika kila siku kuzidi na kukua katika utiifu. Na tuombe. Jehova uliye mwaminifu, twaja mbele zako tukikuomba kwa ajili ya wakati ambao umetupa, ambapo mfalme nimeweza kunena na mtumishi wako mtazamaji juu ya utiifu. Naomba ukamsaidie na kuwa katika hali ya kuwa kielelezo chema kwa ajili ya wale alio nao, tukazidi na kutii sauti yako kama vile Ibrahimu alifanya, kama vile Nuhu alifanya, ili nao ukazidi na kutuinua na kutukuza. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Asante mtazamaji kwa kuchagua kutizama kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka na kituo hiki cha Undugu TV ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Kama unataka kuzidi na kuendelea kubarikiwa, zidi na kutazama kipindi hiki cha Manyunyu, nawe hutaweza kulalamika, bali utazidi kubarikiwa siku hadi siku jingine. Mungu akubariki hadi tutakapoonana. Shukrani.
Mtazamaji wangu, mtumishi wa Mungu ameweza kutuulizia na ili tukaweze kuendelea na roho ya utiifu. Tuendelee kuwa watiifu mbele zake Mwenyezi Mungu, hata kuwa mtiifu kwa yule mwingine yule. Tutaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu tukiendelea na hata kunyenyekea, ili Bwana Yesu akaweze kutubariki na pia kutuinua. Ninakutakia siku ambayo ni ya baraka kwa wale ndugu zetu ambao mnaweza kuwa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia siku ya baraka na pia ibada ambayo imeweza kubarikiwa naye Mwenyezi Mungu. Katika kazi zote ambazo unaweza kuwa unafanya nawe siku ya leo, naomba Mwenyezi Mungu naye akaweze kukulinda na akaweze kukutangulia. Barikiwa na ukaweze kuona uwepo wake Mwenyezi Mungu. Bye bye.